اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ama sijui SDA, hajafundisha hizo vitu. Yesu alifundisha namna ya kumwabudu Mungu kwa kusujudu, kupeleka kichwa chini, na wanaofanya hivyo ni Waislamu. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wa kweli kweli ni Waislamu, ndio wanamwamini na wanamkubali. Ukiwa Mkristo bado hujamkubali Yesu 100%, ni 50-50. Na kama una swali unaweza uliza, kama unapinga unauliza swali, na hiyo ndio ukweli unaobakia. Mpe huyu next. Angalia, kuja upande huu, huyu mwingine afike hapa, mbadilishane hapa, ndio karibia Biblia. Karibia Biblia. Kakaangu, habari yako?
Salama kabisa.
Umesikiliza mafundisho?
Kabisa.
Umekubali?
Sijakubali.
Una jambo la kuuliza kuhusu mafundisho hiyo?
Ningependa nijue tu kama ni ukweli unasema Yesu Kristo alikuwa Muslim ama Christian.
Muslim, yes.
Nataka unipatie kwa maandiko penye Yesu alienda kama ni msikiti kuswali ama hapana. Kwa nini alikuwa anaenda kwa kanisa kila siku?
Oh, sawa kabisa, nitakufundisha. Unataka kitabu gani nikufundishe nayo? Biblia au Qurani? Chagua ile.
Kama ni Korani pia ni sawa,
Na kama ni Biblia, haya, sikiza Qurani kisha tuende Biblia.
pia ni sawa.
Qurani baruani 3:52. 3:52 tunaanza class sasa ya kufundisha Yesu alikuwa ni Muislamu. 3:52.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
Kisha tuende Biblia tuonyeshe pia Yesu alikuwa anaenda msikitini. Tukishaonyesha katika Biblia pia Yesu anaenda msikitini, basi rafiki yetu anajiunga, sio mbishi. Alikuwa anasema ati Yesu anaenda kanisani kila siku.
3:52.
Subutu wewe, ati Yesu anaenda kanisani achekwe? Wewe unataka kumwaibisha Yesu? Yesu hajawahi enda kanisani hata siku moja, bali alikuwa anaenda msikitini. Soma kwanza hiyo
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Isa
Wewe sikiza mzee wangu, Isa yani Yesu
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
alipoona ndani ya Wayahudi kuna upinzani alisemaje?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani wasaidizi wangu wa kuitangaza dini ya Mungu?
Wanafunzi wake wakasema, wanafunzi wake wakasema,
Ati nini? Mpe. Yesu anaongea na kina nani?
Wanafunzi wake.
Wakasema sawa. Wakasemaje? Mpe endelee usikize. Walisemaje wanafunzi ambao walifundishwa na Bwana Yesu?
wanafunzi wake wakasema, sisi
Wakasemaje? Sisi yani wanafunzi wako,
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Mpe. Wanafunzi wa Yesu waliofundishwa na Yesu wanasema wanamwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpe endelee.
tumemwamini Mwenyezi Mungu, nashuhudia kwamba
Wanamwambia Yesu uliyotufundisha, shuhudia ya kwamba sisi hakika Islamu.
sisi hakika ni Waislamu.
Mpe. Kumbe Yesu na wanafunzi wake hakika walikuwa nani?
Wakristo.
Mpe arudie. Tumemwamini, muonyeshe.
Acha simu,
Angalia, wacha na simu, wacha kugoogle.
acha simu.
Wacha simu, utagoogle baadaye. Angalia hapa andiko. Hakika tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Sikiza, wanafunzi wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia kwamba sisi hakika Hawakristo.
nashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Unasoma vibaya, soma vile ilivyoandikwa.
Nashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Ni kina nani? Mpe.
Kina nani? Ni wanafunzi wa Yesu, si Yesu mwenyewe.
Wanafunzi wa Yesu walifundishwa na Yesu, walipofundishwa mafundisho ya Yesu ni Uislamu, wakawa kina nani?
Sasa kumaanisha Yesu mwenyewe si Muislamu, bali wafuasi wake ndio Waislamu.
Waislamu. Yesu, ngoja kidogo nikufahamishe. Mafundisho ya Yesu ilizaa watu ambao ni Waislamu.
Wanafunzi wake wakawa Waislamu. Yesu mwenyewe pia alikuwa anaenda msikitini. Mfano rafiki yangu, angalia, Yesu si Myahudi?
Ndio.
Wayahudi wakijenga kanisa, Yesu aingie ndani. Yesu huyo mwenye kwenda kanisani anakuwa dini gani? Mtu anaenda kanisani ni dini gani? Mkristo. Lakini Wayahudi wakijenga msikiti na Yesu akaenda msikitini, mtu wa kwenda msikitini ni dini gani?
Islam.
Wacha tuulize Biblia, Yesu alikuwa anaenda wapi? Ni msikitini au kanisani? Luka 4:16.
Inasema nini?
Luka 4:16.
Akaenda Nazareti. Akaenda Nazareti.
Ngoja kidogo. Hebu mpe huyo alisimama nyuma. Mpe mic. Kakangu, habari yako? Unaitwa nani? Ongea kwa sauti. Sauti basi. Hey. Utaandikwa NYS ipo kweli? Sauti nyororo ndogo. Wewe ni mwanaume, ongea kwa sauti kubwa.
Sio lazima niandike NYS.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Boniface Hosea.
Muislamu, Mkristo? Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu.
Yesu alikuwa anaenda wapi siku ya ibada?
Kwa sababu mimi sitaki kubishana na wewe.
Ongea kwa sauti. Hatubishani, tunafundishana. Utufundishe Yesu alikuwa anaenda wapi siku ya ibada?
Sawa. Sikiza nikwambie kitu moja. Mimi naamini Yesu Kristo, sawa?
Hata mimi naamini Yesu Kristo.
Sawa, wewe kama unamwamini wewe mwamini na mimi mwamini.
Unamwamini kama nani?
Kwa sababu
Hey, ngoja ngoja kidogo.
Sikiza.
Unamwamini kama nani?
Huwezi tudanganya tuambie Yesu alikuwa Muislamu. Kwani Yesu na Shetani ni mandugu? Swali tu.
Yesu na shetani Hata sijui, tuambie.
Ni mandugu. Nani alisilimisha Shetani?
Sijui.
Si ni Muhammad?
Andiko, ushahidi.
Hiyo tena basi niangalia, lakini nakwambia kitu inajua.
Angalia, nasema hivi, umesema Muhammad alisilimisha shetani.
Sikiza. Ngoja.
Ngoja kidogo.
Si ati sikiza, ngoja.
Ngoja kidogo. Ushahidi iko wapi?
Mimi naendelea.
Nasema hivi, hebu kidogo.
Sikiza, naendelea kujifunza polepole, naendelea kupata Biblia polepole.
Boniface, Boniface, ukizungumza, ngoja kidogo. Ukizungumza kitu unafaa utoe ushahidi. Unafaa utoe ushahidi, mpe mic. Wapi nasema Muhammad alisilimisha shetani? Ha? Toa. Haya, unatosha kuwa mwongo.
Basi asiongee huko nje.
Haya, mpe huyo rafiki. Basi nyamaza huko. Basi nyamaza usikilize.
Tulia.
Tulia.
Sikiza.
Mpatie rafiki yangu. Rafiki yangu, tunatafuta kama Yesu alienda msikitini, si ni kweli?
Ni kweli.
Mpe asome sasa, sikiliza, muonyeshe Luka 4:16 na ufunguo yako ya simu.
Akaenda Nazareti.
Amfungulie yake pia.
Akona yake.
Luka 4:16.
16.
Anaifungua.
Naam.
Haya, soma sasa 4:16.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Hapo ndo mahali Yesu alilelewa.
Na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya Sabato, yani siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Ikifika siku ya Sabato, siku ya ibada, Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwenye sinagogi.
Synagogue. Kama ilivyokuwa nini?
Desturi yake.
Nini maana ya desturi?
Kama ilivyo mazoea yake.
Mazoea yake, kawaida yake, ikifika wakati wa ibada anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Synagogue ni katika lugha ya Kiyahudi. Kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili synagogue ni nini? Wayahudi wamejenga nyumba. Ngoja kidogo mzee, tunafundishana. Haya, fungua Biblia, synagogue maana yake muonyeshe. Ngoja kidogo, unaondoka. Tulia bana, usiogope, kaa chini. Soma kwanza hiyo ndio uondoke. Msomee synagogue maana yake.
Sinagogi.
Sikiza hapo synagogue.
Sinagogi.
Ehe.
Akienda.
Ehe.
Sinagogi.
Maana yake hii hapa, muonyeshe. Nini?
Sinagogi.
Ehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Wakina nani? Oh, Yesu alikuwa anaenda msikitini. Huyo walikuwa pamoja.
Huyo
Sasa ameona hii ni kusilimu hii. Hii ni hatari. Haya, next. Wa pili. Next patient for the next dose. Kaka, habari yako?
Niko salama.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari.
Kuna swali?
Uliza.
Mbona unaweza taka nikuwe Muislamu?
Hebu badilishaneni. Sasa uliza swali yako, rudia swali.
Mbona unaweza taka nikuwe Muislamu?
Mbona unaweza taka nikuwe Muislamu? Ndio mmeuliza eh?
Naam.
Oh, anauliza swali, kwa nini unataka niwe Muislamu? Swali mzuri kabisa. Sasa sikiliza vile unajibiwa. 3:19 Qur'ani.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Bila shaka.
Sikiza vizuri eh? Hii ni bila wasiwasi, dini ambayo ni ya haki
dini ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu,
mbele ya Mwenyezi Mungu Rudia tena sikie.
ni Uislamu. Bila shaka.
Sikiza vizuri, hii ni bila shaka, haina shaka.
Dini ya haki,
dini ambayo ni ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Muonyesha aone mahali imeandikwa.
mbele ya Mwenyezi Mungu, ni Uislamu. Bila shaka.
Muonyesha aone vizuri, unaiona?
Bila shaka. Dini ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
naam, ni gani? Mpe. Umesikia vizuri?
Nimesikia.
Kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu dini ambayo ni ya haki ni dini gani?
Imeandikwa Uislamu.
Uislamu. Ndio maana tunataka uwe nani?
Sonia, niambie kwa Biblia pia bali nasema hivyo.
Ati nini?
Biblia pia bali nasema hivyo.
Bali nasema hii dini maana yake ni njia ambayo ni Uislamu, sawa eh? Kwa hivyo nataka kwa Biblia pia. Haya, fungua African Bible, tafuta neno Uislamu inamaanisha nini? Muonyeshe neno Uislamu. Wale walikueleza Uislamu wanasemaje?
Uislamu neno la Kiarabu, linalomaanisha
Uislamu ni neno la Kiarabu kujisalimisha Mpe.
kwa mapenzi ya Mungu.
Hiyo si ni Biblia, maelezo ya Biblia eh? Wanaeleza neno gani?
Uislamu.
Wanasema Uislamu ni neno aina gani? Ya Kiarabu, sawa eh? Inayomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Mtu akikwambia jisalimishe kwa mapenzi ya Mungu, maana yake uwe nani? Maana yake uwe nani? Muislamu. Kwa hivyo Biblia pia imefafanua, Qur'ani pia imefafanua, uwe Muislamu ujisalimishe kwa mapenzi ya Mungu.
So niko na swali.
Uliza.
Ina faida gani nikiwa Muislamu lakini roho yangu bado ya vitu mbaya mbaya maybe
au vitu mbaya mbaya unafanya na wewe bado ni Muislamu?
Wewe ni Muislamu, mbona mnapigania nikuwe Muislamu? Naweza kuwa mzuri niko bado. Mbona nikikuwa Muislamu ni tiketi kwenda mbinguni ama?
Mtu usikize sasa. 40 40 Qur'ani. Na umuonyeshe kabisa, nataka aone kwa macho yake.
Afanyaye ubaya.
Mwalimu aiendage hivyo, muonyeshe, toa hiyo Biblia aone hiyo mahali unasoma.
40 40.
Nataka aone ushahidi tunayotoa kwa macho yake, asione tunasema mambo yetu. Hii inaendanga na ushahidi, muonyeshe.
Inasema nini? Afanyaye ubaya.
Sikiza vizuri. Afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Mpe. Mtu yeyote mbele ya Mungu akifanya mabaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Sawa eh? Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukifanya mabaya Mungu atakulipa hiyo hiyo baya, si ni kweli? Mpeendelee sasa. Aendelee usikize.
Na afanyaye wema.
Sasa hii ni tofauti sasa. Na afanyaye mema akiwa mwanaume au akiwa mwanamke, sharti ndo hii,
akiwa mwanaume, au mwanamke, naye naye ni Muislamu.
Unaona, ukifanya mema sharti na lazima uwe Muislamu. Ukifanya mema iwe wewe ni mwanaume au mwanamke na ukawa Muislamu, utafanyaje?
Basi hao wataingia peponi,
basi hao wataingia paradiso,
waruzukiwa humo Bila hisabu.
bila nini? Mpe. Ukifanya mema na wewe ni Muislamu na wewe ni mwanaume na ukawa Muislamu, utaingizwa paradiso, peponi, paradiso bila nini? Bila Hisabu.
Hisabu.
Mungu anakupa uzima wa milele ambayo haina boundary.
Umeona eh? Hiyo ndio faida.
Sasa kumaanisha Waislamu wote hufanya mema ama kumaanisha?
Muislamu ambaye anafanya mema akiwa mwanaume au mwanamke ataingizwa paradiso. Umenipata vizuri eh? Lakini mtu kama si Muislamu hata akifanya mema Mungu hahesabu.
Na Mkristo mwenye hufanya mema, yeye ni Muislamu ama Mkristo?
Mkristo ambaye anafanya mema atalipwa hapa duniani, labda apewe afya nzuri, labda apewe gari Range Rover, ataishi vizuri hapa duniani, lakini mbele ya Mungu hakuna kitu analipwa.
Yeye ni Muislamu ama Mkristo?
Muislamu akifanya mema anaingizwa peponi paradiso. Mkristo akifanya mema haitahesabika mpaka asilimu. Akishasilimu ndio Mungu anamuingiza peponi. Kwa hivyo sharti ya kuingia peponi au paradiso ni kwanza uwe nani? Muislamu. Ukishakuwa Muislamu unaingia peponi. Kama si Muislamu na unatenda maovu, motoni.
Na kama ni Muislamu na anatenda maovu?
Kama ni Muislamu na anatenda maovu, Mungu atamlipa sawa na huo uovu wake. Umenipata vizuri? Sawa na nini?
So haendi motoni.
Atalipwa. Mfano, ametenda maovu ambayo sio shirki. Hii ingine yote atakayotenda, Mungu anamwambia tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum. Ikiwa wewe ni Muislamu na ukatubu, nisikiza vizuri, ukafanyaje? Ukatubu, Mungu anakusamehe hiyo maovu yako ukitenda. Ndio maana Waislamu wanatubu kwa siku mara nyingi, wanaenda kumwabudu Mungu na kumwomba msamaha mara tano kwa siku. Mara ngapi?
Mara tano.
Ikifika saa 6 wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu.
Ikifika saa 10, saa 9 hivi pia wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu.
Ikifika jioni time kama hii wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu.
Ikifika usiku wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani? Ikifika alfajiri wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani? Wanaomba Mungu msamaha mara ngapi?
Mara tano.
Mkristo analala ama ako stage. Umenipata eh? Mungu anamsamehe, anamwingiza wapi? Peponi. Tunaabudu Mungu kila siku, kila siku mara ngapi?
Mara sita.
Mara tano. Lakini Wakristo hawaabudu Mungu kila siku, wanaabudu mpaka Jumapili ama ifike Jumamosi.
Na iweje mtusihi tuabudu Mungu mara tano ama mara, mbona mnatusihi tuingie Uislamu? Tunaweza abudu Mungu pia kwa Ukristo.
Mnaabudu kule, lakini mnaabudu vibaya. Umenipata vizuri? Mpe huyo Yakobo 4:3. Sikiliza, mnaomba na Mungu hawalipi kwa sababu mnaomba vibaya. Soma hiyo Ehe, inasemaje?
Yakobo 4:3 inasema nini?
4:3 Naam.
Hata mwaomba,
Unasikia vizuri? Hata mwaomba wala Mungu hataki kuwalipa.
wala hampati, kwa sababu Kwa sababu kwa sababu mwaomba vibaya.
Ati nini? Ehe, nini? Mpe. Umesikia hayo maneno?
Nimesikia. Na anaongelea watu wa gani? Wakristo ama watu wote?
Wakristo, Vile inafaa kuomba hamuombi, inafaa muombe hivi. Nisikize vizuri eh? Unafunga hivi, nisikize, angalia, unasonga mbele kidogo, unasema hivi, kisha unarukuu. Hii inaitwa kurukuu katika kuomba, inaitwa kurukuu, sio kula timing ya mbio. Umenipata vizuri eh? Kisha baadaye unainamisha kichwa hata nchi. Nchi ni hii, kichwa ni hii. Unainamisha kichwa hata nchi, unasujudu. Hii ndiyo kuomba, kuabudu. Unapeleka kichwa chini. Wakristo huwa hawafanyi hivyo. Wakristo huwa wanaimba na kurukaruka, utafikiri wako baa.
Unajua Yesu alifunza jinsi ya kuomba na sikuona akisema.
Mpe utusikie. Yesu we, kwani ulifundisha watu wasujudie Mungu wapeleke kichwa chini au ulifundisha opposite? Luka 4:8. Sikiza Yesu anafundisha.
Unajua alifunza jinsi ya kuomba, sio
Wacha tusikie kama alifunza hii ama ingine.
Unaweza omba hata kama umeketi.
Sasa tusikize kama anasema hata kama umeketi. Soma sasa Luka 4:8.
Inasema ni kama ilivyoandikwa.
Ehe,
Yesu akajibu akamwambia,
sikiza vizuri.
Yesu akajibu akawaambia, anasema hii kitu si maneno yangu, ni kitu imeandikwa zamani katika vitabu vya manabii.
Imeandikwa, imeandikwa, msujudie,
Imeandikwaje? Angalia huku, msujudie nani?
msujudie Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako, umwabudu yeye
Ehe, nini? Ehe, nani? Peke yake. Mpe. Yesu anasema imeandikwa, umsujudie nani?
Mungu wako.
Hivi ndo kusujudu. Imeandikwa wapi? 3:34:8 Kutoka 34:8 Kutoka. Hii ndo kusujudu. Hizi vitu viliandikwa zamani, lakini hamuonagi, hamuonyeshwi, mnafichwagwa. Ndio maana tumekuja hapa kuwaonyesha. Soma sasa, mwalimu harakisha.
Inasema nini? Musa akafanya karaka.
Angalia rafiki yangu, huyu ni Musa akafanya hivi. Angalia karaka ndo kufanya hivyo. Endelea.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hii ni kurukuu. Endelea. Akainamisha, angalia hapa, akainamisha kichwa chake, hii kichwa hata nchi, nchi ndo hii. Akainamisha kichwa chake hata nchi,
akasujudu.
Mpe. Unaona vile inafundishwa? Akainamisha kichwa chake hata wapi? Akafanyaje?
Akasujudu.
Hivi ndo kuabudu Mungu. Imeandikwa na Yesu alisema na alifundisha. So ni mlifichwa fichwa, ndio maana tunawafungua fungua vitabu tuwaonyeshe. Ndio maana tumeweka Biblia juu ya meza, tumeweka Qur'ani juu ya meza, ndio msidanganywe, tuwaonyeshe live live.
Mchana.
Umeona sasa?
Tena ni mchana kweupe.
Nimeona lakini sijaridhika.
Nikuongezea ingine 7:3 Nyakati wa Pili. Wacha mpaka aridhike. Sasa kazi yetu ni kukuridhisha.
Wana wa Israeli.
Soma hiyo.
Nyakati wa Pili 7 7 mstari wake ni wa 3.
3 Inasemaje?
Inasema ni kama ilivyoandikwa,
Wana wa Israeli.
Naam.
wakatazama wana wa Israeli wote,
Hii ni mafundisho ya Mungu kwa wana wa Israeli. Wakatazama wana wa Israeli wote,
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba yao, wakasujudu.
Endelea. Angalia vizuri eh? Wakasujudu wote,
Wakasujudu kifulifuli
wakasujudu kifulifuli, nchi ndo hii, hata nchi
hata nchi, sakafuni,
Unaona eh? Hii ndo nchi sakafuni. Endelea.
Wakaabudu.
Mpe. Wakafanyaje?
Wakaabudu.
Nchi ni hii sakafuni. Kule msikitini kuna sakafu, juu ni dari, chini ni sakafu, si ni kweli? Wakasujudu wapi?
Sakafuni.
Wakafanyaje? Wakaabudu. Ndio maana Mungu wa Biblia akasema huwezi pata uzima wa milele mpaka ufanye hii. Ufunuo 22:9.
But naweza kucontradict.
Oh, contradict haina shida. Ukicontradict ni wewe na Mungu wako, sio mimi.
Unajua Biblia kuna New Testament na Old Testament.
Ehe.
Ukiangalia New Testament ni hiyo mafunzo ya Yesu.
Naam.
Sasa wewe unanisomea Old Testament.
Wacha tuende New Testament sasa. Si tulisoma Old, tunaenda New sasa. Mpe wewe usikize.
9.
22:9.
Naye akaniambia,
Mungu akamwambia, angalia, usifanye hivi, Ehe.
angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale,
Naam. Angalia vizuri, na wa wale
wayashikayo maneno ya kitabu hiki,
na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
msujudie.
Ati nini?
Msujudie.
Ati nini?
Msujudie Mungu.
Nani? Mpe. Imesema msujudie nani?
Mungu.
Ni kitabu gani nasema?
Biblia.
New ama old?
New.
Umeona sasa?
Nimeona lakini
Bado nikuongezea ingine. Inga 10 Mathayo na kuongezea ingine sasa. Na kuongezea ingine. Huyo anayekutia tia wasiwasi ni shetani. Shetani ndiye anakutia wasiwasi, sasa tunamfukuza. Yesu anasemaje?
Inasema nini?
Ehe.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia, mpe.
nenda zako shetani,
Yesu anafukuza nani?
Shetani.
Kwa sababu anatia watu wasiwasi, si ni kweli? Kwa hivyo tumefukuza nani?
Shetani.
Sasa sikiza mafundisho yanayofuata.
Kwa maana
Sasa Yesu anafundisha baada ya kufunguza shetani, na shetani wanafukuzwa msikitini kwa kusema a'udhu billahi Mina shaitani rajim. Ukishasema hivyo nini inafuata?
Kwa maana imeandikwa.
Kwa maana Sikiza vizuri, Yesu mwenyewe baada ya kulaani shetani anasema kwa maana imeandikwa,
msujudie Bwana Mungu wako.
Yesu anakwambia wewe msujudie Bwana Mungu wako, nini?
umwabudu Umwabudu Yeye peke yake.
nini? Mpe. Baada ya kufukuza shetani, Yesu anakuamuru usujudie nani?
Mungu wako.
Kwa hivyo ukisujudia Mungu wako utakuwa umefukuza nani? Utakuwa umefukuza nani?
Shetani.
Ndio hivyo.
Unajua Kenya iko hii Biblia ziliandikwa sijui lugha ya kwanza ilikuwa Hebrew ama ilikuwa gani?
Kigiriki, ikaja English, ikaja Kiswahili.
Yeah, so hiyo ma translation maybe ungekuwa hii kusujudu isomwe kwa lugha tofauti, tujue maana yake.
Kusujudu ni kuprostrate, kupeleka kichwa chini. Na tulitoa maandiko mengi ya kuonyesha Musa alikuwa akifanya, manabii walikuwa wakifanya, Yesu akaamuru. Umenipata? Ni kuanguka kifulifuli, prostration, kuprostrate ama kuworship by falling on your face, kuanguka kichwa kichwa.
Hivyo ndio inasema kwa dictionary.
Kwa Kizungu pia nasema, hebu msomea Kizungu Mathayo 26:39, Biblia ya Kizungu peleka huko aone. Ni kuanguka, is to fall on your face, ni kuanguka kiuso uso, unapeleka kichwa chini. Hata Yesu alifanya hivyo. 26:39.
Ya, hakuna.
Hii hapa ya Kizungu hii hapa, shika msomee hii Mathayo 26:39. Haya, shika msomee 26:39. Evans tulia. Soma Kizungu hapo. Evans tulia.
26
39. Sikiza inasemaje?
Inasema, and he went a little further.
Huyu ni Jesus. Angalia rafiki yangu. He went a little further, akaenda mbele kidogo, And fell on his face.
and fell on his face.
Angalia, face ni hii. He fell on his face.
And prayed.
And prayed. Mpe. Nani ameanguka kiuso uso? Yesu.
Yes.
Biblia Kizungu inasema he fell on
his face.
Unaanguka kiuso uso, unapeleka kichwa chini. Kichwa ni hii, hii ndo uso. Ardhi ni hii, unapeleka chini. Hiyo ndio inaitwa kusujudu practically. Na wanaofanya hivyo ni Waislamu peke yao duniani.
Na wakifanya hivyo wako na ruhusa ya kuenda mbinguni.
Wanakifanya hivyo, unaenda mbinguni, lakini huwezi fanya kama si Muislamu. Unafanyaje ukiwa Muislamu? Mfano, ili ufanye hivi, niangalie vizuri. Ili ufanye hivi, kwanza you need a space, si ni kweli eh? Msikitini ni hall, unapata enough space ya kupeleka kichwa chini, lakini kanisani kuna meza na viti. Ukiamua kusujudu, kiti iko mbele, unaangukia kiti, unadungwa na msumari. Unaona hatari sasa, kule huwezi sujudu. Kusujudu ni msikitini peke yake, ndio maana iko hall, hakuna viti, hakuna meza. Kanisani haupati space, mbele kuna watu wameketi, nyuma kuna watu wameketi, huwezi kusujudu ukapeleka kichwa chini. Umeona sasa? Ndio maana tunakupa ushahidi, maneno yetu tunapeana maandiko, si ni kweli? Hatuongei bila evidence. Ndio maana hatutaki kudanganya watu. Tungekuwa chacha hapo tungeongea maneno 1000 andiko moja. Sisi tunatoa kila maneno andiko, kila maneno andiko, ndio uone hii maneno ni ukweli na ni ushahidi. Si tumetoa evidence?
Mmetoa.
Sasa unaonaje ufuate?
Ami kenye naweza sema kila mtu aombee pale huwa anaombea. Kuwe na imani.
Si ni maneno ya Yesu tumefundisha. Fuata, nini unasubiri?
Unajua
Si tumefundisha, tumekuwa nani? Si ni Yesu?
Unajua maandiko mnatumia ni ya Kiswahili. Na
Unataka ya Kichina sasa?
Kama unaweza leta ya lugha ya kwetu.
Ya Kikwenu ni gani? Kiluya?
Kijaka.
Kijaluo? Hii Kizungu na hii Kiswahili inatusumbua. Anataka sana Kijaluo. Sasa Kijaluo mimi sijui. Labda nikuletee mwalimu wa Kijaluo kusomea Kijaluo.
Lakini mimi najua imani ya mtu.
Hii ndio ukweli. Angalia rafiki yangu anaitwa nani?
Patrick. Patrick, lau tungetaka kukudanganya tungetumia maandiko, tungepiga story tu hapa, lakini tunatoa ushahidi kukuonyesha hii maneno tunayokufundisha ni ya ukweli na imeandikwa. Ndio maana tunakwambia fuata. Leo ingekuwa tunataka tukudanganye, hatungeweka Biblia juu ya meza, tungeongea stori zetu za nyumbani, lakini tumeweka vitabu juu ya meza kukuonyesha kabisa hii mafundisho ni kitu iko ndani ya vitabu. Sawa, uko tayari kwa Muislamu? Wangapi wanamkaribisha ni waone wangapi? Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wote hawa wanakukaribisha.
Siko tayari.
Bado hujaamua?
Bado.
Haya, una swali ya kuuliza?
Sina swali lakini
unaendelea kufikiria?
Asifikirii.
Haya, kaa hapo wewe na yeye nikufundishe. Nani mwingine next? Mwingine anayetaka kufundishwa? Weka hapo. Au huyu tuache tumfundishe huyu. Usimfukuze, tumwache na yeye pia tumfundishe. Kaa tu na wewe, narudi kwako Bwana Patrick. Umesema unaitwa Patrick? Narudi kwako. Namalizana na huyu, nimalizana na yule, nirudi kwako tena. Haya, mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana mwalimu.
Ehe.
Mbona huyo ananifukuza na wewe umenikaribisha?
Alikufukuza kwa sababu aliona kama hauna dalili ya kusilimu eh?
Dalili hakuna. Hiyo nayo ni kweli.
Sasa ndio maana anakufukuza.
Unajua mgeni akija mwenyeji hufanya nini?
Kupona.
Basi sasa mimi ni mgeni nimekuja. Sasa mbona mwenyeji ananifukuza?
Aya, mgeni akikuja mwenyeji hufanya nini? Kupona. Mimi kupona kwangu ni usilimu. Haya, silimu. Silimu ndo nipone.
Au ukijibu swali langu nitasilimu.
Unaona sasa ujanja hii sasa.
Sasa mwalimu, Mimi swali langu nitaanzia hapo penye huyu jamaa ameachia.
Ujanja hii. Uliza swali. Naam.
Hapa mi naona Yesu pale alikuwa anajaribiwa ndio akashududu.
Ndio akafanyaje?
Akashududu.
Hakuna shujudu. Hakuna kitu kama.
Basi wewe umenielewa lakini.
Akafanyaje?
Umeelewa mwalimu?
Sijaelewa.
Haya basi wewe malizia.
Mimi sijui kumalizia, niambie alifanyaje? Alifanyaje?
Akashududu.
Ndio dalili hao utawasujudu, kwa sababu hata kusijida hawezi taja vizuri.
Haya, mwalimu.
Ngoja, alifanyaje? Alifanyaje? Yesu alifanya nini? Eh? Mkristo akisema anasujudu kama Yesu ni mwongo, kwa sababu neno sijida bimaana ya kusujudu inafanywa masjid. Ndio maana tunaita masjid ni mahali ya sijida ya mwenye kusujudu, lakini shujudu sijaisikia hiyo.
Ni sawa mwalimu.
Swali yangu Nimekuelewa.
Nikidhani umenielewa. Sasa nyinyi huo mnashujudu juu ya nini?
Ati nini? 22:77 Qurani. Anauliza nyinyi mna shujudu? Hakuna shu, ni sujudu ama sijda ama masjid. Ni maneno ambayo ni ya Kiarabu. Shida na sasa hawa watu walisahau kitambo dini yao, hata kumaksa yeye ama kuisema hata wanashindwa. Tuliwaambieni mlikwenda Waislamu, mlihamishwa na wazungu missionaries, waliwatoa katika dini ya Mungu. Soma hiyo 22:77.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wasikiza hapo.
Enyi mlioamini,
Enyi Waislamu mlioamini, Sikiza vizuri, Mungu anasema enyi Waislamu mlioamini, salini.
salini.
Tunasali vipi?
Rukuuni.
Ya kwanza anasema mrukuu. Kurukuni hivi, angalia rafiki yangu, rukuuni na sujuduni, sio shujuduni, sujuduni
na sujuduni na muabuduni Mola wenu. Na fanyeni mema ili mpate Ili mpate kufaulu.
nini? Mpe. Tunasujudu ili tupate
kufaulu.
Na wewe husujudu, maana yake hautafa kabisa.
Sitafaulu Haya, sawa, niko na swali lingine.
Ndio umemaliza hivyo. Ngine hiyo nimejibu, asante. Waislamu takbir. Haya, swali lingine ya pili.
Mathayo 7 mstari wake wa 15.
Mpe asome 7:15.
7:15 Inasema kwa walioandika.
Inasemaje? Naam.
7 mstari wake 15
Na 5. Inasema vipi?
Jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Naam. Naam.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Naam.
Je, watu huchuma mazabibu katika miiba au tini katika
Je, Naam. Endelea.
Au tini katika mibaruti?
Naam.
Vivyo hivyo kila mti
Vivyo hivyo kila mti
mwema huzaa matunda mazuri,
Kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mbaya
na mti mabaya wala mti mwovu huzaa matunda mazuri, huzaa matunda mabaya. Mtu mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mtu mwovu kuzaa matunda mazuri.
Naam.
Kila mtu usiozaa tunda nzuri hukatwa, ukatupwa motoni.
Naam. Mpe.
Swali langu ni hivi mwalimu, tutajua aje nabii wa uongo?
Tutajua aje nabii wa Oh.
uongo? Hayo kiegezo ya kuonyesha huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni nabii wa uongo.
Oh. Nabii wa uongo hufundisha kinyume cha Mungu. Mfano, Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila Mungu ni ngapi?
yeye. Mmoja.
Nabii atakayesema Mungu ni wawili ama watatu, huyo ni nabii wa Akisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huyo nabii wa
uongo. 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 Tupe hiyo kiegezo.
Sasa si tumekubaliana saa hii?
Si ndio nataka utolee kwa maandiko.
14:14 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 14
14
mstari wake ni wa 14.
Inasemaje?
Nimefika mwalimu. 14:14.
Inasema vipi?
Inasema nini?
Naam.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii,
hao manabii, hao manabii wanatabiri, wanatabiri uongo,
wanatabiri, wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao, Wanawapeni unabii,
sikuwatuma, sikuwaamuru, wala sikusema nao. wanawapeni unabii au maneno
wa maono ya uongo,
ya maono ya uongo,
na uaguzi, na neno la ubatili.
Unaona, wanapatiana ubatili
na hadaa ya mioyo yao,
na hadaa ya mioyo yao. Kwa hivyo wakisema Mungu ni zaidi ya mmoja, ni hadaa ya mioyo yao. Mungu hakuwatuma, hakuwaamuru. Mungu ametuma manabii wake akiwafundisha, akiwaambia Mungu ni mmoja tu. Mfano wa manabii aliwatuma, aliwapatia ujumbe huu 16:36 Qur'an.
16.
Wote waliambiwa nendeni tangazeni Mungu ni moja. Lakini ukikuta nabii anayetangaza Mungu zaidi ya mmoja, akasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hati Mungu tatu, huyo ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli anabaki katika msingi wa Mungu mmoja peke yake, na hii ndio inaitwa tauhid. Nabii yeyote atakayefundisha kinyume cha Mungu mmoja, kinyume cha tauhid, huyo ni nabii wa uongo. Na makanisa yote leo wanafundisha utatu, wote generally, all of them, wote wanafundisha mambo ya Mungu tatu. Maana yake wote ni manabii wa uongo, mpaka warudi katika imani ya sahihi ya kuabudu Mungu mmoja peke yake asiyekuwa na wapili wake. Soma hiyo.
Inasema ni baadhi billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na bila shaka, tulimpeleka mtume katika kila umma ya kwamba,
na bila shaka sikiza, tulimpeleka mtume katika kila umma, katika kila generation ya kwamba muabuduni Mungu mmoja peke yake Mwenyezi Mungu,
muabuduni Mwenyezi Mungu, na muepukeni ibilisi mwovu,
muepukeni ibilisi mwovu. Wote walifundishwa hivyo, hakuna nabii aliyefundishwa kinyume ya hiyo. Rudi 22.
22.
16:22.
Inasema Mungu wenu, Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mungu wenu, Hii ndio mafundisho ya manabii. 21:25.
21 25.
25. Ukipata nabii anayefundisha kinyume cha haya, huyo Mungu anasema sikumtuma, sikunena naye, Huyo ni nabii wa uongo. Soma hiyo.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote,
Hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad mtume yeyote,
ila tulimfunulia kwamba
ila tulimfunulia ya kwamba
hakuna aabudiwaye ila mimi,
hakuna aabudiwaye isipokuwa mimi peke yangu, yani Mungu mmoja.
Basi niabuduni.
Hiyo ndo mafundisho ya manabii. Mpe. Kwa hivyo ukipata nabii anayefundisha kinyume ya hayo, huyo atakuwa nabii wa Akisema Mungu watatu, huyo nabii wa Akisema Mungu Baba, Mwana na Roho, huyo nabii wa Na wewe unasema Mungu Baba, Mwana na Roho, na wewe nabii wa
Wa uongo. Wa uongo. Wa uongo. Mimi. Hebu acha tuulize maandiko.
Ah, unasemaga usemi?
Wacha tuulize.
Kabla tuulize, Tutauliza maandiko, sina shida.
Tuulize maandiko.
Wewe ndio unasemanga Mungu Baba, Mwana na Roho.
Tunakuanga na wewe.
Unasema usemi?
Tunakuanga na wewe.
Oh, kumbe usemagi.
Mwalimu.
Oh, unahepa.
Mimi swali langu ni hili.
Sawa. Una swali nyingine?
Swali langu ni hili.
Nyingine.
Kunayo nabii yoyote kwa manabii waliotangulia aliyesema Mungu hana mwana?
Oh, kunaye nabii yoyote aliyetangulia aliyesema Mungu hana mwana?
Eh.
Wewe unaye nabii aliyetangulia akasema Mungu hana mwana?
Tuangalie katika maandiko.
Mpe tuulize mhubiri. Saba ngapi? 14 Mhubiri.
Mhubiri.
Soma. Umefika?
Yes, mwalimu.
4, anzia 4.
Mhubiri.
Eh.
Mhubiri
4:7 ama 4:8. Soma.
4:7.
Anzia 8.
8.
Anasemaje?
Kuna mtu,
Yaani huyu ni mtu Mungu. Mungu Mungu ni mtu wa vita aliye peke yake.
aliye peke yake.
Endelea.
Wala hana wa pili wake.
Huyu Mungu hana wa pili yake.
Naam.
Naam.
Hana wana wala ndugu.
Hana wana, hana watoto wala hana ndugu.
Hata hivyo, amali yake haina mwisho.
Hata hivyo Ye, mambo aliyofanya hayana mwisho. Mpe. Hana nini?
Hana ndugu, Hana wana.
Hana nini? Hana wana. Umeelewa?
Bado sijaelewa.
Oh.
Tuangalie Kutoka 4:22.
Subiri kidogo, subiri. Ni Biblia nimesoma ama ni Qurani?
Umesoma Biblia.
Imesema hana nini?
Hana
Kwanza ni aliye peke yake, Hana wa pili wake, hana wa pili.
aliye peke yake.
You don't have the second. Sawa eh?
Sawa.
Hana wana, yani watoto, hana ndugu, hana mke, hana wazazi, amali yake haisabiki, mambo aliyoyafanya hatuwezi kuyapima. Huyo ndo Mungu. Hii Biblia iliposema hana watoto, wewe unataka kutoa wengine ana watoto?
Kutoka 4.
Inasema na nini? Inasema na nini?
Wacha tuangalie maandiko mwenyewe.
Angalia tu, haina shida. Inasema ana nini? Ana mwana eh?
Wacha tuone inasema.
Biblia inajicontradict.
Wacha tuone inasema nini.
Anaelewa huyu. Mashallah. Shida sasa watu hawasomi Biblia. Watu wangekuwa wanasoma Biblia wangeelewa. Shida ni ushabiki tu. Mpe huyo mwisho hebu asilimu. Mpe huyo mwisho. Mpe huyo. Kaka, habari yako? Ongea kwa sauti.
Nzuri sana.
Sema ashhadu.
Ashhadu.
Unasilimu, unakuwa Muislamu. Uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari.
Ushaingia tayari. Si ulisema ashhadu? Ulisema?
Niambia.
Na umesema? Sasa uko ndani kwa kanzu.
Niko tayari.
Sema ashhadu.
Sasa.
Si ulisema samahani? Tayari wewe ni Muislamu. Unachagua jina gani?
Mimi ni Mkristo.
Ha?
Mimi ni Mkristo.
Ushasema ashhadu, umesilimu. Nini unasubiri? Nikufundisha namna ya kutoka?
Shukrani.
Nikufundisha namna ya kutoka? Ushaingia tayari.
Hapana.
Uko ndani saa hii. Tunakusubiri msikitini. Hebu Waislamu nione ishara ya mkono Waislamu, Waislamu takbiri. Aya, nani anataka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu. Kaka yangu, habari yako? Ingine. Sema ashhadu an La ilaha isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.